Kwenye maisha yetu kuna wakati ambao tulikuwa tukiishi maisha ya shida, maisha ya tabu na maisha ya huzuni. Wakati hatukupaswa kuishi maisha ya shida, maisha ya tabu na maisha ya huzuni. Kuna mambo ambayo tungeyajua ama tungeyafahamu, basi yangesababisha tuishi maisha ya raha na furaha. Lakini leo nataka tujifunze kuhusu kitu kimoja kinachoitwa hekima. Lakini leo tutaanza kujifunza kuhusu kazi za hekima katika maisha yako. Sasa hekima ni uwezo wa kuamua maamuzi sahihi. Hekima ni uwezo wa kuamua maamuzi sahihi. Sasa kazi za hekima katika maisha yako. Kazi ya kwanza ni kukuonyesha mahali sahihi unapopaswa kuwepo. Kumbuka kuwa sio kila mahali wewe unapaswa kuwepo. Kwa hiyo kuna mahali ambapo unapaswa kuwepo na kuna mahali ambapo haupaswi kuwepo. Sasa ukiwa na hekima moja kwa moja, hekima inakuonyesha mahali sahihi unapopaswa kuwepo. Kazi ya pili ni kukuonyesha muda sahihi wa kutenda kazi. Kwa hiyo kuna wakati ambao unapaswa utende kazi, lakini sio kila muda ambao unapaswa kutenda kazi. Kuna muda wa kupumzika na kuna muda wa kutenda kazi na kuna muda wa kufanya mambo mengine. Sasa tatizo kubwa ambalo linasumbua watu wengi huwa wanachanganya changanya muda. Kwa hiyo kuna muda wa kazi anafanya hiki, muda wa hiki anafanya hiki, muda wa hiki anafanya hiki. Kwa hiyo hiyo hapo inapelekea kuchelewesha mafanikio ama kuchelewesha mtu kufanikiwa katika maisha. Sasa ukiwa na hekima moja kwa moja itakuonyesha kwamba muda huu unapaswa ufanye hiki na muda huu unapaswa ufanye kitu hiki. Jambo la tatu, kukuonyesha watu sahihi wa kushirikiana nao. Kwa hiyo kumbuka kuwa kwenye maisha yako sio kila mtu ambaye unapaswa kushirikiana nao. Kuna watu ambao hupaswi kushirikiana nao ila unapaswa kuongea nao, lakini kushirikiana nao hauruhusiwi. Sasa ukiwa na hekima moja kwa moja itakuonyesha watu sahihi ambao unapaswa kushirikiana nao. Na kazi ya nne na ya mwisho kwa leo ni kukulinda dhidi ya maadui. Kwa hiyo hekima inafanya kazi ya kukulinda dhidi ya maadui. Maana kumbuka kuwa kwenye maisha yako kuna marafiki lakini pia kuna maadui. Sasa ukiwa na hekima utajua kushirikiana na marafiki na pia utajua kushirikiana na maadui. Maana kuna wakati mwingine maadui wanaweza kawa na vitu vyako ama maadui wanaweza kawa wana msaada kwako. Sasa ili ushirikiane nao unahitaji kuwa na hekima. Kwa hiyo unapokuwa na hekima utashirikiana na maadui zako na pia maadui zako hawataweza kufanya chochote wala jambo lolote. Kwa leo naomba nishare hapo niseme asante sana na Mungu akubariki. Tunakushukuru kwa kututazama, endelea kututazama. Asante sana.